Ya Muadhama John Kadinali John Njue, na ni kwamba waumini wa kanisa Katoliki wametakiwa kuungana kudumisha maadili ya juu ya Kikristo. Akiongea wakati wa ibada ya shukrani iliyoandaliwa kwa heshima yake, Askofu mkuu mstaafu wa dayosisi ya Nairobi Muadhama John Kadinali Njue alipongeza kanisa hilo kwa kumuunga mkono mnamo kipindi chote cha miaka 13 ambapo amekuwa akiliongoza kanisa hilo.
Habari zenu, bado mko mnaendelea vizuri? Makofi kwenu.
Akiwa anafahamika kwa ucheshi, Askofu mkuu mstaafu wa dayosisi ya Nairobi Muadhama John Kadinali Njue atakumbukwa na wengi kwa vichekesho vyake wakati wa ibada.
Kũhanda mbeũ ya wĩtĩkia ti hinya ta kũmĩitĩrĩria maĩ o hamwe na kũrĩma wewe.
Ibada ya kutoa shukrani iliandaliwa kwa heshima yake katika uwanja wa St Mary's Msongari jijini Nairobi. Njue ambaye ameliongoza kanisa la Katoliki akiwa askofu mkuu wa dayosisi ya Nairobi kwa kipindi cha miaka 13 alizungumzia safari yake katika kanisa hilo. Pia alitumia fursa hiyo kuhimiza waumini wa kanisa la Katoliki kudumisha umoja na maadili ya juu ya kiroho.
There is time to come and there is time to go. I thank God for the time that we have been able to be together in this archdiocese. As you very well know, it was not the easiest thing for me in the beginning, but then I said, never say die. Forward ever, backward never.
Wengi waliohudumu pamoja naye walimtaja kuwa kiongozi mwenye maono ambaye alishughulikia maendeleo ya kanisa.
For the last 11 years that we have celebrated the Family Day, we have been able to raise 1,368,913,123 shillings, Kenyan shillings, through the Family Day contributions.
We will never forget the way you have put proper structures in that through these departments, Christians now know where to go for any particular need in the church. The strengthening of the Presbyteral Council through the deans and heads of departments, and the Archdiocesan Pastoral Council, where even the laity are represented, has been of great, great help, especially in harmonizing.
Aidha, kanisa hilo limemenzi kwa kutekeleza wajibu muhimu katika ukuaji wa vitengo mbalimbali na kuboresha idara za wanawake, wanaume na pia watoto.
You have always been supportive to our youth, and you have always encouraged them to stand firm in faith despite the current challenges facing the young people in the world. The CWA got inspiration and guidance from you, not forgetting the CMA, who during your tenure as a shepherd have grown from 4,000 members to 22,000 members.
Let us leave those powerful words of Saint Peter, where he was telling his people, you must become living stones, so that you can be able to build a living house of God, and that is his church. Every category here has a role that they can be able to play.
Anapostaafu, Askofu Mkuu John Kadinali Njue anaacha kanisa hilo kwa ahadi kuwa ataendelea kuwa nguzo ya imani na chemichemi ya matumaini.
Even PMC hapo mwanzoni haikuwa rahisi. Was it easy? Not at all. But then pole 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 wameweza kushikilia vizuri wakiongozwa pamoja na kadhalika.
Nikiripotia Darubini ya Channel 1, naitwa Safin Achieng' Ouma.